Maria alikutana na Yesu kwenye kisima.
After they had a conversation, the Bible says,
Baada ya mazungumzo, Biblia inasema
she left her pot and went to the city.
aliacha mtungi wake na akaenda mjini.
And in the city she spoke,
Na mjini alinena, "Kujeni muone mtu,
"Come and see a man who has told me all that I am, or all that I ever did."
kujeni muone mtu mwenye ameniambia yule ambayo mimi ni ama yale ambayo nimewahi yafanya."
Then the Bible says the whole city followed her.
Biblia inasema mji wote ukamfuata.
That should be a question of your heart.
Hiyo inafaa liwe swali la moyo wako.
What is it that happened in her life
Ni nini hii yenye ilifanyika kwa maisha yake
so that whatever statement she said, the people believed and wanted to come and see?
ili kwamba usemi wote wenye alisema watu waliamini na wakataka kuja waone?
Comparing to yourself,
Ukijilinganisha na wewe,
the people that you have told about lunch hour,
watu wenye umewaambia kuhusu lunch hour,
why have they not seen the sense?
ni kwa nini hawajaona umuhimu?
Or why haven't they seen why you come so that they can also come?
Ama ni kwa nini hawajaona sababu ya wewe kuja ili wao nao wakuje?
Bwana asifiwe. It is the people that are already there that should make those who are not there to come.
Ni watu ambao wako pale tayari ndio wanafaa kufanya wale ambao hawajakuja wakuje.
That is how the kingdom works.
Hivyo ndio vile ufalme unatenda.
Oh, Jesus called the 12.
Yesu aliwaita 12.
The 12 went and preached,
Wale 12 walienda wakahubiri,
and multitudes came.
na watu kwa idadi kubwa wakaja.
John preached about Jesus
Yohana alihubiri kuhusu Yesu
until his own disciples left him and became Jesus' disciples.
hadi wanafunzi wake mwenyewe wakamwacha na wakakuwa wanafunzi wa Yesu.
So it is you.
Ni wewe.
So when you see this place empty or not full,
Ukiona hapa mahali viketi ziko tupu na hazijajaa,
it is because of you.
ni kwa sababu ya wewe.
Let me tell you why.
Acha nikwambie kwa nini.
If also you stop coming,
Na hata wewe pia kama ukiwacha kukuja,
then this ministry will have no meaning.
hii huduma haitakuwa na maana,
Because we can't preach to seats.
kwa sababu hatuwezi hubiria viketi.
Are we still here?
Bado tuko hapo.
Now, what does that mean?
Inamaanishaje?
The question, why are we not growing, should be a bother to you.
Swali ni kwa nini hatukui, inafaa ikue kwa akili yako,
Ikusumbue.
ikusumbue.
In fact, something else.
Hata hiyo jambo lingine,
Amen. There are those people who Jesus told them not to tell anyone about him.
kuna wale watu ambao Yesu aliwaambia wasiambie yoyote kumhusu,
But what had happened in their life
lakini chenye ilikuwa imefanyika kwa maisha yao ilifanya watu wakuje.
made people to come. So it is also showing that there's nothing happening to your life.
Pia inaonyesha kwamba hakuna chochote kinafanyika kwa maisha yako.
Am I making sense?
Ninamaanisha kitu hapo.
Eh?
Yes.
How do you feel about what I'm saying?
Unahisi aje kuhusu chenye nasema?
It is something you knew,
Kuna ni kitu chenye ulijua,
but either you have not done anything about it,
lakini aidha hujafanya kitu kuihusu
or you have not taken it seriously.
ama hujaichukulia kwa kumaanisha.
I know you are able.
Ninajua una uwezo.
The problem is you have not seen yourself able.
Shida ni wewe hujajiona kama unaweza.
And if you have seen yourself able, maybe you thought it was not important.
Na kama umejiona unaweza, labda ulidhani si muhimu.
Let me tell you, if a soul of anybody will come here
Acha nikwambie, kama nafsi yeyote atakuja hapa
and find change, it will be credited to you before God.
na apate mabadiliko, itakuwa kuhesabika mbele zako kwa Mungu.
Itakuwa kwa hesabu yako. Say it again to them.
Itakuwa kwa hesabu zako mbele za Mungu,
So that on the day of reckoning,
ili kwamba ile siku ya hukumu, siku ya kutoa hesabu,
siku ya kutoa hesabu, God will say so and so
Mungu atasema fulani alibadilishwa
was changed because so and so referred her.
kwa sababu fulani alimleta.
Are you getting what I'm saying?
Unapata chenye nasema?
Amen. And it is also not wise
Pia si hekima
to come to a thing
kukujia kitu
that is not benefiting you.
ambayo haikufaidi.
And if it is benefiting you, stop being selfish.
Na kama inakufaidi, wacha kukuwa mchoyo.
Amen.
Eh?
Mm.
I don't want to call your names,
Sitaki kuita majina zenu.
lest that person in Nairobi know who is behind the camera.
Ili yule mtu mwenye ako Nairobi asikujue, yule mwenye anaangalia mtandaoni,
Who is behind the camera? There's a lady behind the camera.
yule ambaye ako nyuma ya kamera.
Amen.
Amen.
1 Corinthians chapter 2.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili.
1 Corinthians chapter 2.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili.
From verse 1, please read.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Amen.
Amen.
Have you heard those last three verses?
Umesikia hizi mistari tatu za mwisho.
Howbeit, verse 6, we speak wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world that come to naught.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya ukamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
Wanaobatilika. The things of this world.
Mambo ya haya ulimwengu
Amen. They expire.
yana mwisho wake,
But the wisdom of God is from generation to generation.
lakini hekima ya Mungu ni ya vizazi hadi vizazi.
It worked for our forefathers.
Ilitendea mababu zetu waliotutangulia,
It will work for us.
bado itatutendea sisi,
And it will work for those who will come after us.
na itatendea hawa pia wenye watakuja baada ya sisi.
What does that mean?
Inamaanishaje?
Amen. The permanency of things
Kudumu muda mrefu wa vitu
will be dependent on which wisdom they are standing on.
itategemea zinasimamia hekima gani.
The wisdom of this world
Hekima ya huu ulimwengu
changes with time.
inabadilika na wakati.
Yeah. That is why when we were young, malaria drugs was malaria queen.
Ndio maana wakati tulikuwa wachanga, dawa za malaria zilikuwa Malaria Queen.
I'm very sure there are some people here who did not see malaria queen.
Nina hakika sana kuna watu ambao wanasikia ambao hawakuona Malaria Queen.
Today is something else.
Leo kuna kitu kingine.
And before the one we have now, there was another one.
Na kabla ya hii yenye tuko nayo saa hii kulikuweko na ingine.
Mm.
Wisdom is changing.
Hekima inaenda ikibadilika.
Amen.
It is coming to naught.
Inaelekea ikibadilika.
Inabatilika. It is where you have read the last thing you've read.
Inabatilika. Inabatilika.
Amen. Now, that is why even a doctor will treat you,
Sasa ndio maana hata daktari atakutibu,
but he knows you may still be attacked.
lakini anajua bado unaweza vamiwa.
And at times they treat you and they are not sure.
Na wakati mwingine wanakutibu na hawana hakika.
So when you go back that I'm not yet well,
Ukirudi kule kwamba siko vizuri, wanabadilisha madawa.
they change the drug. Why?
Kwa nini?
They are limited.
Wamepungukiwa.
But now the Bible says for you and me,
Lakini sasa Biblia inasema kwako wewe na mimi,
the Lord reveals to us
Bwana anatufunulia sisi
things that don't come to naught,
vitu ambazo hazibatiliki,
things that don't wear out with time,
vitu ambazo hazibadiliki na muda,
wearing out.
hazichoki baada ya muda,
Hazichakai.
hazichakai.
Amen. Whatever foundation God is laying in our lives
Msingi wowote wenye Mungu anaweka kwa maisha yetu
is a lasting foundation.
ni msingi wa kudumu.
Bible says, verse 7, but we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Kwa?
Utukufu wetu.
Oh, kwa hivyo si utukufu wa Mungu, utukufu wetu. You know what that means?
Amen.
Unajua inamaanisha nini?
We are supposed to surprise the world.
Tunafaa tushangaze ulimwengu.
Oh. God has deposited in you.
Mungu amewekeza ndani yako.
Amen.
Amen.
That which if you can stir it up
Hii ambayo kama unaweza ichochea
after getting this knowledge,
baada ya kupata huu fahamu,
then the wise are supposed to look at you and wonder.
hivyo wenye hekima wanafaa wakutazame na washangae.
Mhm.
Those who think they know,
Wale ambao wanadhani wanajua
they should hear you speak
wanafaa wakusikie ukiongea na washangae.
and they wonder. Those who think they have,
Wale ambao wanadhani wako nayo, tuliona jana,
we saw yesterday that the solutions of this world
suluhisho za huu ulimwengu hazijakamilika.
are not complete. That is why a wise person, a professor,
Ndio maana mtu mwenye hekima mwenye ni profesa
can also be a drunkard.
pia anaweza kuwa mlevi.
So he is strong in one area and very weak on the other.
Ni mwenye nguvu kwa eneo moja na ni mdhaifu kwa eneo lingine.
A special doctor
Daktari ambayo amesomea
can also fall sick
pia anaweza gonjeka
and cannot treat himself.
na hawezi jitibu.
Why?
Kwa nini?
Strong on one end,
Ni mwenye nguvu eneo moja na eneo lingine ni mdhaifu.
weak on the other. But the God that has saved us
Lakini Mungu mwenye ametuokoa
is called the omnipotent.
anaitwa muweza yote.
As in, there is nothing that God cannot do.
Kama vile hakuna chochote chenye Mungu hawezi fanya.
There's nothing, there is no power that is above him.
Hakuna nguvu yote yenye iko juu yake.
What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
As the world tries their best and fails,
Ulimwengu wanapojaribu yao bora na wanashindwa, wanafaa wakutafute.
they should look for you. Your glory is not supposed to be like the glory of the people of the world.
Utukufu wako haufai kufanana kama utukufu wa watu wa ulimwengu.
The world glory in their riches,
Utukufu ulimwengu wanajivuna kwa ajili ya utajiri wao.
they glory in what they know,
Wanajivuna kwa chenye wanajua.
they glory because of their fame,
Wanajivuna kwa sababu ya umaarufu wao.
they glory because of their ranks,
Wanajivuna kwa sababu ya vyeo zao.
they glory because of their level of education,
Wanajivuna kwa sababu ya kiwango chao cha masomo.
they glory because of their riches.
Wanajivuna kwa sababu ya utajiri wao.
But all that put together still fails,
Lakini hayo yote yakiwekwa pamoja, bado yanashindwa.
still wears out, still comes to naught.
Bado yanachakaa. Bado yanabatilika.
But you, child of God, you are special.
Lakini wewe mtoto wa Mungu, wewe ni spesheli.
God has invested in you so much that when you will trigger it and just say that, Lord, in my generation, I want to bring you glory.
Mungu amewekeza ndani yako kiasi kwamba yenye kama utaichochea na useme, Bwana, katika kizazi changu nataka nikupatie utukufu.
There are things that God will unveil in your life
Kuna vitu zenye Mungu atafunua kwa maisha yako
that will make everybody who thought you are a nobody know that you are so special.
yenye itafanya kila mtu ambaye alidhani kwamba wewe ni mtu bure watajua kwamba wewe ni mtu spesheli.
A wise man once said,
Mtu mwenye hekima kuna wakati alisema,
problems
shida
are the door to our glory.
ni mlango wa kuelekea utukufu wetu.
If there will be no problem,
Kama hakungekuwa kunako mashida,
if there will be no problem,
kama kungekuwa hakuna shida,
If there will, future, if there will be no problem,
Kama hakutakuweko na shida,
then we are going to be useless.
tunaenda kuwa watu bure.
Oh, praise the Lord. Why does the Bible include what we call impossibilities with men?
Ni kwa nini Biblia inahusisha chenye tunaita yenye haiwezekani kwa wanadamu?
Have you read it?
Umeisoma?
That which is impossible with men is possible with God.
Hii yenye haiwezekani na wanadamu inawezekana na Mungu.
Let me show you today.
Acha nikuoneshe leo.
God will not come and do
Mungu hatakuja afanye
that impossible according to men.
hii yenye haiwezekani kulingana na wanadamu,
He wants to do according with his children.
anataka kufanya na watoto wake.
Are you getting it?
Unaipata?
And any time he does it with his children,
Na wakati wote akifanya na watoto wake,
then his children are glorified.
watoto wake wanatukuzwa.
And that is your place.
Na hiyo ndio nafasi yako.
You can choose to live a common life,
Unajua, unaweza chagua kuishi maisha ya kawaida,
but you can also choose to live your life
lakini pia unaweza chagua kuishi maisha yako kama mtoto wa Mungu.
as a child of God. Me, I refuse to live a life like any other human being.
Mimi nakataa kuishi maisha kama wanadamu wengine.
I choose to live a life as a child of God.
Ninachagua kuishi maisha kama mtoto wa Mungu,
And I believe with all my heart.
na ninaamini na moyo wangu wote.
Anytime I wake up, I carry somebody's answer.
Wakati wote ninaamka nabeba jibu la mtu, si kwa sababu mimi ni mchungaji, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu.
Not because I'm a pastor, but because I'm a child of God. I'm chosen of God
Mimi ni mteule wa Mungu kwa ajili ya vitu spesheli, na hiyo ni sehemu yako.
for special things. And that is your portion. I say that is your portion.
Nasema hiyo ni sehemu yako. Amen.
In that family, there are a lot of problems and there are a lot of questions.
Unajua, kwa hiyo familia kuna shida mingi na kuna maswali mengi.
Why can't you just pray to God and tell him, Lord, let me answer one?
Ni kwa nini usiombe tu Mungu na umwambie Bwana, wacha nijibu moja,
You see how people will honor you in that family.
uone vile watu watakuheshimu kwa hiyo familia.
I see many of you are ladies.
Naona wengi wenu ni wadada.
By nature, ladies are counted to be grade 2.
Kwa asili ya kawaida wadada wamehesabiwa kuwa wa nafasi ya pili,
Men, then ladies.
wanaume alafu wanawake, lakini hiyo si kweli.
But that is not true. Where they have put you, where they have put you.
Mahali penye wamekuweka,
You can tell God, Father, in this family,
unaweza ambia Mungu, Baba, kwa hii familia hii boma yenye nimeoleka,
this home where I'm married, give me the answer to the trouble of this home.
nipatie jibu ya taabu ya hili boma,
This family where I'm born,
hii familia penye nimezaliwa,
give me an answer to the situation.
nipatie majibu kwa hali.
There are places when I go
Kuna mahali pengine penye nikienda kwa familia yangu hawataki nitoke,
in my family, they don't want me to leave because they know
kwa sababu wanajua
their questions will have answers.
maswali yao yatapata majibu.
Amen. There are places I used to do evangelism.
Kuna mahali penye nilikuwa nikifanya uinjilisti,
Anytime it is hard that I'm around,
wakati wote ikisikika kwamba niko, si kama mchungaji, lakini hata kama mimi nilikuwa mchungaji, wakati huo nilikuwa mchungaji wa mwenye bado nang'ang'ana sana,
not as a pastor, but even if I was a pastor, at that time I was a struggling pastor. So much that members were better than me.
kwamba washiriki walikuwa bora kuniliko.
So I would go and news would spread within no time.
Ningeenda na ujumbe usambae kwa muda mfupi.
If I get there by 6 in the evening,
Nikifika kule saa 12 jioni, kufikia saa 3,
by 9, that home would have people
hiyo boma ingekuwa na watu
waiting that we may sit.
wakingojea tukae, nishiriki na wao neno, alafu wanauliza maswali.
I share with them the word. Then they ask questions. More than once,
Zaidi ya mara moja.
I remember, we stayed up to 3 in the morning.
Nakumbuka tulikaa mpaka saa 9 asubuhi,
Questions and answers.
maswali na majibu.
And when I leave, people are not where they were.
Na nikitoka watu hawabaki penye walikuwa.
One is the home of a witch.
Moja ni boma la mganga.
This magician, by now he's dead.
Huyu mganga kwa sasa ni amekufa,
But when I met 3 of his wives,
lakini nilipokuwa Nikikutana na wake zake watatu, wananiambia hata kama mzee amekufa tunakuhitaji,
They told me, even Mzee is dead, we need you. And please, our home,
na tafadhali boma letu unalijua,
it is open for you.
iko wazi kwako.
When you come, everybody will be waiting.
Ukija kila mtu atakuwa anangojea.
This is a home where people used to go for help.
Hii ni boma yenye watu walikuwa wakienda kwa ajili ya msaada.
They can now tell me, I'm needed.
Sasa wanaweza niambia ninahitajika.
Child of God, before you know it, please don't go to heaven before you bring solution.
Mtoto wa Mungu, kabla hujajua, usiende mbinguni kabla hujaleta suluhisho.
A man by the name Elisha,
Mtu ambaye anaitwa Elisha alipokufa,
when he died, they threw his bones into a hole.
walitupa mifupa yake
Into a hole.
kwa shimo.
The Bible says there was a war.
Biblia inasema kulikuwa na vita
And one soldier was dead, was killed.
na askari mmoja akauawa.
And because there was hot pursuit,
Na kwa sababu kulikuweko na kuchunguza, walikuwa wanafuatwa mbio.
walikuwa wanafuatwa mbio. The Bible says they dropped that body in that hole.
Biblia inasema walitupa huo mwili ndani ya hiyo shimo.
When that dead body touched the bones of Elisha,
Wakati huo mwili uligusa mifupa ya Elisha,
it came back to life.
ikapata uhai.
What is that?
Hiyo ni nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Elisha was not special than you.
Elisha hakukuwa spesheli kuliko wewe.
The Bible says in the book of James
Biblia inasema kitabu cha Yakobo
that Elijah was a man like you,
kwamba Eliya alikuwa mtu kama wewe
with the challenges that you have.
na changamoto zenye uko nazo,
But he will stop rain
lakini angegomesha mvua na airudishe tena.
and bring it back. That is a man who carries the solution and answer to people.
Huyu ni mtu mwenye anabeba suluhisho na majibu kwa watu.
You like it or no, Elisha gave God glory,
Upende usipende, Elisha alipatia Mungu utukufu na yeye pia alitukuzwa.
but he was also glorified. Some of you, your prayer items
Baadhi yenu hoja yako ya maombi
would be answered so simply
ingejibiwa tu kwa urahisi
if you became an answer.
kama ungekuwa jibu.
Let me put it this way.
Acha niiweke hivi.
Some of you are trusting God for money.
Wengine wenu mnaamini Mungu kwa ajili ya pesa.
The person who has all the money you need
Mtu mwenye ako na pesa yote unahitaji si Mungu mbinguni, ni mtu hapo karibu.
is not God in heaven. It's somebody around. That person has a problem that money cannot solve.
Huyu mtu ako na shida ambayo pesa haiwezi suluhisha, lakini hiyo suluhisho Mungu ameiweka ndani yako.
But that solution, God has put it in you. So I was imagining if you can give that solution, will you lack money?
Nilikuwa nafikiria kama unaweza peana hiyo suluhisho, je, utakosa pesa?
The problem is the church wants to get things done the way the world gets things done.
Shida ni kanisa linataka vitu zifanywe vile ulimwengu wanapata vitu zao zikifanywa.
We have a very special password
Sisi tuko na password speciali sana
to the things we want.
kwa vitu zenye tunataka.
God has invested in us.
Mungu amewekeza ndani yetu.
Paul says,
Paulo anasema
verse 9, actually verse 8, which none of the princes of this world knew, for had they known it, they would have not crucified the Lord of glory.
mstari wa 9, Mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
But as it is written, eye has not seen nor ear heard, neither has it entered in the heart of any man, the things which God has prepared for them that love him.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Sijui kama mstari wao unaisomaje. I know you have ever read it. How do you always read it?
Najua umeisoma, huwa unaisoma aje?
And how do you understand it?
Na huwa unaielewa aje?
Eye has not seen and ear has not heard.
Jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia.
That is not vehicles.
Hiyo si magari,
They are not houses.
si manyumba, hii si pesa,
That is not money. They are mysteries.
ni siri.
And the Bible says God has kept for them that love him.
Na Biblia inasema Mungu ameifu.
Do you love him?
Je, unampenda?
Oh, only one.
Ni mmoja tu.
A Asking, is there anybody who loves God here?
Ninauliza, je, kuna mtu hapa anapenda Mungu?
So this verse is for you.
Huu mstari ni wako.
But have you ever seen such things happen?
Lakini je, umewahi ona vitu kama hizi zikifanyika?
These are things to pray with. These are scriptures to pray with.
Hizi ni maandiko za kuombea,
Za kuomba nazo.
ya kuomba nazo.
Lord, you have said,
Bwana umesema
these things that ears have not heard and eyes have not seen,
haya mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia,
which you have prepared for them that love you.
ambayo umeandalia wale wakupendao.
Lord, I love you.
Bwana, ninakupenda
And that is my portion.
na hii ni sehemu yangu.
Let's look at verse number 12.
Tuangalie mstari wa 12.
Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit is of God, that we might know the things that are freely given to us of God.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu,
Freely given.
ambayo tumekirimiwa na Mungu.
The Bible says, which things also we speak, not in the words which one man's wisdom teaches, but with which the Holy Ghost teaches, comparing spiritual things with spiritual.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Amen.
Amen.
So as a child of God, there is a light for knowledge.
Kama mtoto wa Mungu, kuna nuru ya maarifa
Yes. That which is in your life, which you received when Jesus saved you,
hiyo ambayo iko kwa maisha yako, yenye ulipokea wakati Yesu alikuokoa,
is supposed to enable you to access the knowledge in the Spirit.
inafaa ikuwezeshe kufikiria maarifa rohoni.
And you know what?
Unajua nini?
According to the Bible,
Kulingana na Biblia,
everything is birthed in the Spirit.
kila kitu kinazaliwa rohoni.
Those good things you see,
Hizi vitu mzuri zenye unaona zinazaliwa kutoka rohoni.
they are sourced in the Spirit. Those bad things you see,
Hizo vitu mbaya zenye unaona
they are sourced from the Spirit.
zinatoka rohoni.
Those things that you are struggling about,
Hizo vitu zenye unang'ang'ana kuzihusu,
their answer is in the Spirit.
majibu yao iko rohoni.
Those things you are waiting on from God,
Hizi vitu zenye unangojea kutoka kwa Mungu,
their source is in the Spirit.
chanzo chake inatoka rohoni.
So if you be in the Spirit, then you will understand the source of everything.
Ukiwa rohoni, utaelewa chanzo cha kila kitu.
And when you know the source of everything, then you have answers to everything.
Na ukijua chanzo cha kila kitu, hivyo uko na majibu ya kila kitu.
Oh. Let's look at the book of Acts, chapter number 26.
Wacha tuangalie Matendo ya Mitume 26.
The true light.
Nuru ya kweli.
We are reading from verse 11 to 18.
11 hadi 18.
Please read. Acts chapter 26, verse 11 to 18.
Biblia inasema, na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikanimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchoko. Nami nikasema, wewe u nani? Wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Amen.
Amen.
The same story we read,
Hadithi hii inafanana na yenye tulisoma,
but there is something I want you to see.
lakini kuna kitu nataka uone.
He is saying he used to persecute the church.
Anasema alikuwa akiliudhi kanisa.
Yesterday we saw that according to him he was serving God.
Jana tuliona kwamba kulingana na yeye alikuwa anatumikia Mungu
Until when a light shone upon him.
hadi wakati nuru ilipomwangazia.
This light was so powerful that it overcame his agenda.
Hii nuru ilikuwa ya nguvu sana, ikashinda lengo lake.
I don't know if we are here.
Sijui kama ulikuwa hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The light I'm talking about brings knowledge that is sweeter than any other knowledge,
Nuru yenye naongea kuihusu inaleta maarifa ambayo ni tamu kuliko maarifa mengine ile,
powerful than any other knowledge.
ni ya nguvu kuliko maarifa mengine yote.
Let me tell you the truth.
Acha nikwambie ukweli.
When I was growing up in my religion,
Wakati nilikuwa nakuwa kwa dini yangu,
there are things I knew are powerful that they can kill me.
kuna vitu nilijua kwamba zina nguvu sana kwamba zinaweza niua.
Things like sickness and disease.
Vitu kama ugonjwa na maradhi.
One day,
Siku moja
I was told that the kind of sicknesses that I'm suffering
niliambiwa kwamba aina ya magonjwa yenye natesekea
do not need hospital.
haihitaji hospitali.
I will just be sickly
Nitakuwa tu nikigonjeka gonjeka nikirudia
and then until the end of my life.
hadi mwisho wa maisha yangu.
You know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
That one means you are being told
Hiyo inamaanisha unaambiwa
you can never be healed and you're going to die.
hauwezi kamwe kupona na unaenda kukufa.
A lady was diagnosed with an hereditary disease.
Kuna dada mwenye alipimwa akapatikana na ugonjwa wa kurithi.
Their home, she had lost two of his sister and brother
Kwa boma lao alikuwa amepoteza ndugu yake na dada
of sickle cell anemia.
kutokana na ugonjwa wa anemia,
Sijui inaitwa ugonjwa wa kuishiwa damu.
ugonjwa wa kuishiwa damu.
She was in the university.
Alikuwa chuo kikuu.
In fact, she came here. I don't know if she attended any lunch hour, but she came.
Aliwahi kuja, sijui kama alihudhuria lunch yoyote, lakini alikuja.
So a fellow student
Mwanafunzi mwenzake
was a member of our church, a youth, encouraged her and told her, please allow me share with my pastor.
alikuwa mshiriki wa kanisa letu, kijana. Akamuhimiza, akamwambia niruhusu nishiriki na mchungaji wangu.
So he shared with me, and I told him, let me talk to that girl.
Akashiriki na mimi. Nikamwambia acha niongeleshe huyo msichana.
It is more than 5 years ago.
Sasa ni zaidi ya miaka 5 yenye imepita.
So I talked with her.
Nikaongea na yeye.
She told me how she's the one, the next one online, because the brother and the sister has already died, and she's been in and out of hospital, and the same thing is killing her.
Akaniambia yeye ndiye wa kufuata kukufa kwa sababu ndugu na dada wamekufa na amekuwa akienda hospitali akirudi na bado hiyo kitu inaendelea.
And she knew she was dying.
Na alijua anakufa.
I told her, come.
Nikamwambia kuja.
So she came and we shared the word of God.
Alikuja tukashiriki neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu, na nikamwambia tafadhali,
And I told her, please, your family knows this is what is killing your people.
familia yako wanajua hii ndio inaua watu wako.
So they are ready to see you die.
Wako tayari kukuona ukifa.
That is a report.
Hiyo ni ripoti.
That is a knowledge you have.
Hiyo ni ufahamu wenye uko nao.
The doctors have said, we just try, but we have no cure.
Madaktari wamesema tunajaribu tu, lakini hatuna uponyaji.
That is a knowledge you have.
Hiyo ni maarifa yenye uko nayo.
But I want you to take away those things
Lakini nataka uondoe hizo vitu
and believe what I want to tell you.
na uamini chenye nataka kukuambia.
Jesus heals.
Yesu anaponya.
This thing, Jesus can kill it.
Hii kitu Yesu anaweza iua alafu uishi.
And then you live. She chose to believe.
Akachagua kuamini.
But let me tell you what she told me.
Lakini acha nikwambie chenye aliniambia.
She said, Pastor, I know I'm getting healed, but I'll not tell my parents.
Aliniambia mchungaji, najua napona, lakini sitaambia wazazi wangu.
They are also servants of God.
Pia wao ni watumishi wa Mungu.
And another thing, they will ask me, why am I running around looking for prayers?
Na jambo lingine, wataniuliza kwa nini natembea tembea nikitafuta maombi.
So I'll wait.
Hivyo nitangojea.
I told her, so long as you are healed,
Na nikamwambia mradi umepona,
wait even for how many years you want.
ngojea hata ni miaka mingapi unataka.
But I want to assure you, you'll finish college, you'll graduate, you'll get a job, you'll be married, you'll have a family, and life will continue.
Lakini nataka nikuhakikishie, utamaliza college, utahitimu, utapata kazi, utaolewa, utakuwa na familia na maisha yataendelea.
Make sure you'll tell me about your wedding.
Hakikisha unaniambia kuhusu harusi yako.
She laughed.
Na akacheka na akafurahi.
And she was happy. So I prayed.
Nikaomba.
She went back to college, graduated.
Akarudi college, akahitimu.
After some time, she got engaged.
Baada ya muda fulani
Chumbiwa.
akachumbiwa.
Right now, they are in their home.
Sasa hivi wako kwao,
They have settled in Mombasa.
wanaishi Mombasa.
I talked to her this year.
Niliongea naye huu mwaka, anaendelea vizuri sana.
She's doing so well. I was asking her, what do your people say?
Nilikuwa namuuliza watu wako wanasema nini?
She said, I don't even want to talk about it.
Alisema hata sitaki kuiongelea,
I am past that.
nimepita hiyo.
So she's not dying.
Hakufi.
But the same thing was killing people in their family.
Na kitu hiyo hiyo ilikuwa inaua watu kwa familia yake.
So, what Paul knew
Chenye Paulo alijua
as the reality
kama hali halisi ama kama ukweli, alipokutana na Kristo aliona nuru
or as the truth, when he met Christ, he saw a light that introduced him
ambayo ilimtambulisha kwa ujumbe mpya
to a new information that changed how he knew things.
na akabadilisha vile alijua mambo.
Please allow the word of God
Ruhusu neno la Mungu tafadhali
to change the way you see, the way you know.
ibadilishe vile unaona, vile unajua.
Even all those things that you people have lived knowing that those are the realities.
Hata hizo vitu mingi yenye umeishi ukijua kama hizo ndio ukweli.
I know all of you come from a family.
Najua nyinyi wote mnatoka kwa familia
And there are some things that are normal in that family,
na kuna vitu zenye ni za kawaida kwa hiyo familia na wewe hauzipendi.
but you don't like them. You should choose that these things are not going to continue for me.
Unaweza chagua kwamba hii haiendi kuendelea na mimi.
Yes, I'm the roadblock to this thing.
Amen. Mimi ndio wa kuweka kizuizi kwa hili jambo.
This thing from me onwards will not continue.
Hii kitu kuanzia mimi kuendelea haitaendelea.
God is willing to do.
Mungu ana uhiari wa kufanya.
I say God is willing to do to you, with you, through you.
Ninasema Mungu ana hiari wa kufanya kwako na wewe, kupitia wewe. Amen.
That lady, I'm very sure, one day when she meets another one suffering sickle cell anemia,
Huyo dada nina hakika sana siku moja akikutana na mwingine mwenye anatesekea huo ugonjwa wa kuisha damu,
then she can say, let me take you somewhere.
anaweza sema acha nikupeleke mahali.
Amen.
Amen.
And that thing strengthened my faith.
Na hiyo kitu ilitia imani yangu nguvu, ili kwamba leo chochote chenye wanasema kwamba haitibiki na haiwezi kutibiwa,
So that today, anything they say that is incurable, untreatable, those are the things I want to see getting healed around in life, people's lives.
hizo ndio vitu zinataka kuona zikiponywa kwa maisha ya watu,
Because I know of a God who has given me the light, the knowledge of things that the world cannot.
kwa sababu namjua Mungu mwenye amenipatia nuru na maarifa ya vitu vya ulimwengu hawawezi.
Am I making sense?
Inaeleweka hapo?
Let's read and see.
Acha tusome tuone.
16.
16.
But rise and stand upon your feet, for I have appeared unto you for this purpose, to make you a minister and a witness both of these things which you have seen and of the things which I will appear unto you.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Listen to me.
Nisikilize.
What you know is not enough.
Chenye unajua haitoshi.
And if at all you know what others know,
Na kama unajua chenye wengine wanajua,
then you need to know what they don't know,
hivyo unafaa ujue chenye hawajui
so that you can help them.
ili wasaidie.
Amen.
Amen.
There are some things I've stopped believing
Kuna vitu zingine nimeacha kuamini
that there are some foods some people cannot eat.
kwamba kuna vyakula vingine watu wengine hawawezi kula,
That if they eat, it affects them in one way or another.
kwamba ukikula inawaathiri kwa njia moja ama nyingine.
I don't believe that.
Mimi siamini hiyo.
But you stay around people who the devil has restricted,
Lakini wewe unakaa na watu ambao shetani amewazuilia
and you enjoy being with them.
na unafurahia kukua na wao.
Maybe some of you, because now they cannot take those foods, you enjoy those foods because it is now left for you.
Labda wengine wenu kwa sababu hao wakuli hiyo chakula, wewe unafurahia hiyo chakula kwa sababu wanakuachia.
I don't know if you're getting me.
Sijui kama unanipata.
I know the doctor said, I don't have a problem with that.
Najua madaktari walisema. Sina shida na hiyo.
But you know what?
Lakini unajua nini?
Doctors are limited.
Madaktari wamepungukiwa.
And their limitations, we are the ones who can unlock it.
Na upungufu wao, sisi ndio tunaweza ifungua.
I'm believing God.
Ninaamini Mungu.
Every patient that the doctors have told that this one we cannot treat,
Kila mgonjwa mwenye madaktari wamesema kwamba huyu hatuwezi tibu.
hii hatuwezi tibu.
Hii hatuwezi tibu.
I'm desiring that they come with faith.
Natamani kwamba wakuje na imani.
I know God will heal them.
Ninajua Mungu atawaponya.
Because I know a truth that is above facts.
Kwa sababu ninajua ukweli ambao unapita hali halisi.
Yes, ninajua ukweli na ufahamu fulani ambayo inapita hekima ya wenye hekima.
Amen.
So at times when they talk, I tell myself, that is not my portion.
Wakati mwingine wakiongea, ninajiambia hiyo si sehemu yangu.
That will not happen to me.
Hiyo haitanifanyikia.
So much so that I've refused that a mosquito
Kiasi kwamba nimekataa kwamba umbu
can give me malaria.
inaweza nipatia malaria.
If it can carry malaria, let it carry for itself.
Kama inaweza beba malaria, acha ijibebe.
But I refuse to receive.
Lakini nakataa kupokea.
I request you by the mercies of God.
Na kusihi kwa rehema za Mungu.
The how many of you? 1, 2, 3, 4. The 8 of you.
Nyinyi nane, kataeni.
Refuse some things.
Kataeni vitu fulani. Amen.
Refuse some things.
Kataa vitu fulani.
The God you serve, the God who saved you, has shed a light in you that has given you some truths that you should live by.
Mungu mwenye unatumikia, Mungu mwenye alikuokoa, ameangaza nuru ndani yako ambayo imekupatia ukweli fulani kwamba yenye unafaa kuishi nayo.
Tomorrow, we are going to conclude.
Kesho tunaenda kumalizia.
Amen.
Amen.
And I'll show you the things that this light enables you as a believer.
Na nitakuonyesha vitu zenye hii nuru inakuwezesha kama muumini.
And after that, you will pray that, Lord, I want to see these things in my life.
Na baada ya hiyo utaomba ya kwamba Bwana, nataka kuona haya kwa maisha yangu.
And I pray for you.
Na ninakuombea na familia yako
May your family not die common deaths.
wasikufe vifo vya watu wengine vya kawaida, na familia yako
Vya kawaida. May your family not suffer common problems.
wasitesekee shida za kawaida, na familia yako
May your family not wallow in common problems.
wasisumbuke na taabu za kawaida.
Be an answer, be a solution.
Kwa jibu, kwa suluhisho.
May God use you.
Mungu akutumie.
May God use you.
Na Mungu akutumie.
May God use you.
Na Mungu akutumie.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Please rise up on your feet.
Tafadhali simama.
Amen. You know what I believe?
Unajua mimi ninaamini nini?
Let me tell you something crazy about me.
Wacha nikwambie kitu cha kichaa kuhusu mimi.
This is a student who got healed of sickle cell anemia.
Huyu ni mwanafunzi mwenye Mungu aliponya kutokana na ugonjwa wa kuisha damu.
What did she give me in turn?
Alinipatia nini?
Nothing.
Hakunipatia chochote.
Why?
Kwa nini?
I did not need anything.
Sihitaji chochote.
God did it to her.
Mungu alimtendea.
But God who said, these things are for our glory.
Lakini Mungu aliyesema hizi vitu ni za utukufu wetu.
I'm very sure one of the payments I have
Nina hakika sana. Moja ya malipo yenye niko nayo
is that there are some things I'll not suffer.
ni kwamba kuna vitu fulani sitatesekea.
Nisikize, leta jibu kwa wenye tatizo na malipo itakuwa kwamba matatizo ambayo yangekutesa Mungu atakuepusha nayo. Amen. Did you hear what I said?
Umesikia chenye nimesema?
I'm really praying to God.
Ninaomba Mungu sana.
For the last 25 years,
Kwa miaka 25 yenye imepita
He has not allowed me
hajaniruhusu
to carry my fecal to the laboratory.
nibebe mavi yangu niende kwa laboratory,
Ama maabara.
maabara.
I'm really praying that that grace may it continue until I go to heaven.
Ninaomba sana kwamba hiyo neema iendelee hadi niende mbinguni.
I feel ashamed if what disturbs non-believers
Ninahisi aibu kama hii yenye inasumbua wale ambao si waumini,
can disturb a believer like me.
inaweza sumbua muumini kama mimi.
Please, these are some of the things that are supposed to trigger some holy anger in you.
Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo inafaa ichochee hasira takatifu ndani yako.
Na useme hapana.
Father, thank you for your word.
Baba, asante kwa neno lako.
You have blessed us.
Umetubariki.
I pray that there be a stirring in the heart of your people.
Naomba kwamba kuwe na kuchochea kwa mioyo ya watu wako.
May they refuse to stay in the place where others are.
Na wakatae kukaa mahali penye wengine wako.
Let them refuse to be common.
Wacha wakatae kukuwa wa kawaida.
Let them refuse to suffer the same problems.
Wacha wakatae kutesekea shida hizo hizo.
But rather, Lord, I pray, may your grace through this word change how they see, change how they think, change how they believe, and change how they act, and change how they speak.
Lakini Bwana, ninaomba na neema yako kupitia hili neno ibadilishe vile wanaona, ibadilishe vile wanawaza, ibadilishe vile wanaamini, na ibadilishe vile wanatenda, na ibadilishe vile wanaongea.
And out of it, Lord, let them overcome the things of this world, the bad and the good, that they may stay above this life that is normal,
Na kutoka kwa hii Bwana, wawashinde vitu za ulimwengu, mazuri na mabaya, ili wakae juu kuhusu haya maisha ambayo ni ya kawaida,
because we are supernatural people.
kwa sababu sisi ni watu wa kiteua.
Father, I speak a blessing this afternoon over each and every one.
Bwana, nanena baraka huu mchana juu ya kila mmoja.
Prosper the work of the hands of your people
Fanikisha kazi ya mikono ya watu wako, kwa biashara, kwa kazi, kwa shamba zao, kwa familia zao.
in business, in jobs, in their farms, in their families. Let there be prosperity.
Wacha kuweko na ufanisi.
Protect and preserve them for your glory.
Wahifadhi na walinde kwa ajili ya utukufu wako.
And now, Lord, as we give, may it be acceptable before you.
Na sasa Bwana, tunapotoa, ikubalike mbele zako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen.